Kwanza tunawashukuru sana shirikisho na SportPesa kwa kuipa nafasi Simba ya kuweza kucheza mchezo huo mkubwa, na kigezo walichotumia ni kile kile cha kwamba timu iliyofanya vizuri kwenye SportPesa Super Cup, na hiyo ni kwetu changamoto, kwa maana ikitokea tena SportPesa Super Cup inabidi tufanye vizuri zaidi, kwa sababu ikitokea nafasi kama hii mnapewa nyie mliofanya vizuri. Kwa hiyo ni moja ya kitu ambacho kwetu kimetupa heshima kama klabu, lakini kimeipa heshima nchi. Nilikuwa naangalia takwimu zangu tokea uhuru, Tanzania haijawahi kushuhudia timu ya Primera La Liga. Yaani SportPesa walichokifanya wanatuandikia historia. Yaani toka nchi hii imeitwa Tanzania haijawahi timu ya La Liga kuja kucheza Tanzania, timu inayocheza ligi kuu ya Spain. Kwa sisi tunawashukuru sana SportPesa na TFF kwa kutupa hii fursa, na naamini wachezaji wetu wataitumia effectively kuweza kupata nafasi. Unapocheza matimu yale, inawezekana usajiliwe direct na Sevilla, lakini wana kawaida wanakuchukua, wanakusajili, wanakupeleka labda on loan kwenye nchi nyingine, upate uzoefu kidogo kucheza Europe, baadaye ukikomao na kuleta. Na baada nakumbuka ilivyotangazwa hii Simba wanacheza na Sevilla, tulikuwa kama sikosei, nadhani tulikuwa kanda ya Ziwa. Wachezaji wakaanza, bana, hii ni kweli au? Yaani wao wenyewe walikuwa excited kwamba tunakuja na Sevilla kweli. Na kwa Captain Bocco, bana, hii ni kweli au maneno maneno? Nikamwambia kweli. Kwa kila mchezaji ana hamu ya yani hata tulivyokuwa Mbeya juzi wanazungumzia mechi na Sevilla. Yaani wao wenyewe wachezaji sasa hivi wanataka kuonyesha wanacheza na Sevilla. Nafahamu Sevilla historia yake, nadhani ilielezwa. Leo nilikuwa naangalia ule kocha wenu alofuruku furuku jana wa Arsenal. Mara nne kawapa kikombe cha Europa. Kwa hiyo anakwenda fainali yake ya tano akiwa coach ambaye kaweka historia. Kwa hiyo ni timu ambayo ina historia kubwa, ndio timu iliyoshinda Europa mara nyingi. Timu ambayo inapigana sana, wana wachezaji wakubwa, na kama alivyosema wanakuja full muziki, sio kwamba wanakuja kutalii. Na sisi tutapeleka full muziki. Niliwahi kusema siku za nyuma kwamba hata ikija Barcelona, sio hii iliyofungwa kibwege juzi, ile yenyewe ile akina Xavi, Iniesta, PlayStation. Nilisema ikija Taifa, ikija hapa Dar es Salaam kwa Simba yetu haitoki. Sasa kama wamekuja ndugu zao Sevilla hawatoki. Hapa Taifa pale ni mechi ya kimataifa, sisi tutoka. Tutakuja kamili, tutaingiza timu kamili, na tumeshukuru ratiba kidogo inatufavor, tutapata siku mbili kidogo, kwa sisi hiyo ni favor. Kwa hiyo tutakuja full mziki, kocha anafahamu ugumu wa hiyo mechi, na tunawaomba wenzetu wa shirikisho ikiwapendeza na kanuni kama haziwabani, na nadhani haziwabani, kwa kuwa mechi hiyo tutakuwa tayari inshallah tushakuwa mabingwa wa nchi hii inshallah. Nimetanguliza hilo neno, ikiwapendeza, na kwa sababu hiyo ni mechi kubwa sana, dunia nzima itaangalia, tukabidhini kombe kwenye mechi hiyo ikiwapendeza. Na narudia neno ikiwapendeza, na mkiona kanuni zenu haziwabani, sababu ni heshima unapata, kwa sababu wale wazungu wale wanapenda vitu kama hivyo. Ukiwaomba Sevilla watupe ile gada fana ile, wanafanya kwa niaba ya klabu zote 19 zilizoshiriki ligi kuu, angawa wao washiriki ligi yetu, lakini wataona fahari kubwa kukabidhiwa kombe, timu yao ishuhudie watu wakabidhiwa kombe la ubingwa. Na ishatokea, wala sio ajabu kwamba eti Simba wanasema oh, lazima ikabidhiwe ndani ya timu za ligi kuu. Hapana, ishatokea several times. Simba tukabidhiwa kombe hapa mechi moja, nadhani tulikuwa tunacheza na timu kutoka kama sikosei Zimbabwe au Zambia, nadhani Canary Devils miaka ya nyuma, kombe la nyuma yake. Zamalek mwaka tuliowatoa Simba kule kwenye klabu bingwa Afrika, ndio siku walokabidhiwa kombe la ubingwa wa ligi yao. Inafanyika tu kwa sababu hii michezo ni furaha. Kwa hiyo nasema kama itawapendeza TFF na kama Mungu akijalia kushinda mechi hizi ambazo inshallah tutashinda, basi tukabidhini ule kombe, kwa sababu ni heshima kwetu, heshima kwa Bwana Tarimba na SportPesa yake. Kombe linakabidhiwa mdhamini wa klabu yake, ana client wake anakabidhiwa kombe mbele yake. Guys, hii ni mechi kubwa mno. Tufanye kama tulivyofanya na Al Ahly au na Vita au na Mazembe. Viingilio mmevisikia hapa, very friendly. Tujaze uwanja.
Tutumie fursa hiyo kuitangaza na ligi yetu. Yaani unajua tunapokuja pale watu wamejaa 60,000, basi bwana ligi kiboko. Hata wachezaji wanatoka Ghana huko ma Nigeria, Makameruni, akiwa anatakiwa na klabu za Tanzania anakuwa kumbe na kucheza ligi ambayo mimi niwape mfano. Musa Mohamed alimuuliza Kesi yule fullback wetu wa timu ya taifa. Alimuuliza, "We timu umehama au ulifukuzwa?" Akamuuliza kwa nini? Maki timu hiyo ukizima mpira tu mchezaji unashangiliwa. Sasa unaondokaje kwenye timu kama hiyo? Kwa hiyo unajua washabiki wana nafasi kubwa sana ya kuvutia wachezaji wa timu za nje kuja kucheza kwenye ligi yenu. Kwa hiyo tujaze uwanja. Na kwa kweli tutaifanya promo sana. Watu wa SportPesa, TFF msiwe na wasiwasi. Simba tumejipanga kuhakikisha kwamba tunajaza uwanja kweli kweli. Tutaifanyia promotion kama tulivyoifanyia mechi za klabu bingwa Afrika.